Sasa nisikilize ndugu zangu, unaambiwa juzi ile baada ya Samia kumaliza ile hotuba na wale wazee wa CCM, Bi Msumi alipita na tolewa pale kapelekwa Zanzibar. Amefika Zanzibar, unaambiwa ni kawa tena mwehu kawehuka. Hivi tunavyoongea Bi Msumi kawehuka. Kaweuka kabisa. So katolewa kwenye hiyo ikulu alipokuwa. Sasa hivi Bi Msumi yupo anatibiwa Bumbwini. Wanaoishi Zanzibar wanapafahamu Bumbwini. Ndo Bi Msumi yupo. Bi Msumi unaambiwa ni kama katupiwa kitu fulani, yani kuna muda anakaa, inaweza kakaa anakuwa kama sawa, lakini kuna muda vinampiga kabisa, haelewi wa kuingia wa kutoka, yani anaongea mwenyewe. Hiyo ni maana halisi ya damu. Damu, ogopa sana kumwaga kitu kinaitwa damu. Hizo ni damu zinazomzunguka ukute, hajarogwa na mtu, hajafanyiwa chochote, ni damu za watu wasiokuwa na hatia alizoua. Kuna damu zingine huwa zigusiki, kuna binadamu wengine hawagusiki. Alafu anakuja anasema nyoko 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 nyoko. We mama we, Bi Msumi. Ogopa, ogopa kuna Mungu. Ogopa neno Mungu. Alafu ogopa wale wazazi wote ambao walifiwa na vijana wao, ambao walilia, alafu baada ya kulia kwa uchungu wakapiga goti wakasemaje? Namshtakia Mwenyezi Mungu. Ogopa neno namshtakia Mwenyezi Mungu, Bi Msumi. Hutoboi. Yani wewe hutoboi. Disemba ikiisha Bi Msumi 2026 hufikishi katikati wala huimalizi. Bi Msumi, Bi Msumi. Oho. Alafu na nyinyi wanajeshi niwaulize. Hivi wanajeshi, nini maana ya JWTZ? Ina maana jeshi la wananchi, right? Lakini mmetoka kwenye jeshi la wananchi, mmekuwa kwenye jeshi la Bi Msumi. Yaani mmekuwa ni Bi Msumi tu ndo anayewaongoza. Alafu mnakubalije nyinyi jeshi kabisa, jeshi kabisa, mnakubalije kuongozwa na polisi? Yaani polisi ndo wawaendeshe, polisi ndo wawape amri, polisi ndo kila kitu. Ilo jeshi mgambo. Nyinyi mtakuwa mgambo, sio bure.
Nataka tukuanza kuongea. Ifike mahali tuache kuwapa upendo watu ambao hawathamini upendo wetu. Sawa eh? Naomba muelewe hivi, watu wote maarufu kumtandaoni, hata mimi Cherry nisingeweza hata kufanya hii video kama sio nguvu yenu nyinyi wa Tanzania, yani kulike video zangu, kunifollow, kunisupport. Sasa basi, kama nyie mnanisupport mimi alafu mimi siwasupport, sioni thamani ya support yenu, kwa nini muendelee kunisupport? Ndugu zangu wa Tanzania, unfollow kila mtu ambaye haoni uchungu wa vifo vya Watanzania ambao wamepotea kama, yani wameuawa tu kama sijui kitu gani. Yani hata siwezi kuelezea vizuri. Mtu yote ambaye anaona hakuna umuhimu na bado anatuletea ngebe, unfollow, block, report, vyovyote tu, ili wakija kuzaliwa wasanii wapya, watu mashuhuri wapya, viongozi wapya, wawe na adabu na nguvu na upendo wa Watanzania, waheshimu, wawe ni watu wenye shukurani. Watu ambao hawana shukurani hatuwataki. Hata Mungu pia hataki watu wasiokuwa na shukurani. Una sauti, una followers wengi, kwa nini usiongee? Unaacha kuongea kwa sababu si unaogopa? Kama unaogopa kuwatetea watu ambao wamesimama na wewe, wamekufollow, wanakupenda, wanakuthamini, unasoma na watu ambao wanatuua, no, you don't deserve our love. Unfollow, block, fanya kila kitu kuhakikisha tuwaone hao watu. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.
Watawala wa nchi ya Tanzania hakuna kitu wamefanikiwa kukitumia kama hofu, kutukandamiza wananchi, kutufunga mdomo na kuhakikisha hatuwaondoi katika utawala, kwa sababu Watanzania kwa dhati kabisa hawataki watawala, wanahitaji viongozi wenye utu na utulivu. Watu wa Mungu hawayuni. Unahitaji sikio la upendo, utu na utulivu kunisikiliza kisha unielewe. Kijana mwenzangu, baba, mama, kaka, dada unayenisikiliza mimi Cherry. Hofu imekuwa ni kitu ambacho kinatumika kwetu wananchi kuhakikisha hatufungui midomo yetu. Ndio maana leo hii maandamano yanatumika kama sababu ili wananchi muone kwamba ikitokea mnaandamana tena, mtasababisha Watanzania wenzenu watakufa, mtasababisha kutokea watoto yatima, mtasababisha chakula kiondoke Tanzania, mtasababisha mali za nchi kuharibika, mtasababisha vyakula kukosekana, mtasababisha watu wakose fedha zao za kila siku. Hofu. Lakini ukweli hauko hivyo, hauko hivyo kabisa. Maandamano hayasababishi hivyo vitu, bali watawala ndo wanatengeneza hiyo hofu miongoni mwetu ili tusalitiane na tusilifikie kusudi letu. Sisi hatuna tofauti na wale watu walikuwa wanatengeneza mnara kwenda kwa Mungu. Mungu alivyoona hawa, mbona kama mnataka kuniingilia somehow nyie, ngoja niwachanganye. Ndio kinachofanya. Watu wa Mungu, hii nchi ni ya kwetu, sisi ndio tunawapa nguvu viongozi. Bila sisi hakuna nchi. Na wakati wetu wa kusimama kama nchi, kukataa na kupinga vikali mauaji yaliyofanyika, lakini pia kuhakikisha tunalifikia kusudi letu. Tusiangalie hizi hofu, tusiangalie huu uchonganishi kwamba yeye ni waandamanaji ndio wamefanya hivi. Jamani, sisi kweli waandamanaji tutake watoto wauawe? Serious? Na nyinyi ambao mnasema Cherry hauko Tanzania, unahamasisha wenzako wanapata shida. Mimi niko Tanzania, Bunjubi jamani. Niko hapa asubuhi nimeamka nataka niwahudumie Kai na Kia mbwa wangu hapo. Niko Tanzania. Kwa kama ninakosa niitwe polisi au polisi hapa ndo kwangu Bunjubi, karibuni. Sawa eh? Tuache hofu, ikitokea Cherry amekufa atainuka mwingine na mwingine. Sawa? Tuache hofu, tushikane kama nchi, tuhakikishe tunafikia lengo letu. Na ndugu zangu polisi na wanajeshi, najua kuna watu tunaongea lugha moja. Najua kuna wanajeshi wa hii nchi na polisi wa hii nchi tunaongea lugha moja. Sema ndio hivyo. Ukiongea utaambiwa we utapoteza kazi, tutakulock, tutakufunga, ile hofu. Tuache hofu, tushikane kama nchi, tuikomboe nchi yetu. Disemba 9 ni uhuru wa Tanzania. Uhuru wa Tanganyika. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.
Haya, tunasema hivi, Mama Samia, hakuna maridhiano bila haki. Umeua watu, umeteka watu nyara, umeingia kwenye serikali ukawa rais kimabavu. Sasa wazungumzia maridhiano. Kenya kwetu usije, usilete tabia yako mbovu hapa Kenya, ati kututembelea, kutembelea serikali yetu, no way. Baki huko huko, na sisi kama Wakenya wa kawaida tunasimama na wenzetu wa Tanzania kupigania haki. There is no peace without justice. Hiyo lazima ujue. Kwa hivyo Watanzania tuko pamoja na nini, tunawaombea Mungu na inshallah hiyo serikali ya CCM ya chama cha matapeli itaanguka siku moja. God bless you all. Shukran.
Watanzania wapendwa, Rais anapambana sana kuzuia tukio la tarehe 9. Juzi alikuwa bungeni akasema kwamba wale ambaye ameshikwa aachiliwe. Jana tarehe 17 mwezi wa 11 amekuja kuongea zake kusema wengi wa vijana wale tutawapa majira. Majira gani tutatupatia sisi? Wakati wale wameshauliwa, wale ambao wamemuua, utamfanyia nini na utalipa nini? Samia Suluhu Hassan, usijaribu sana kutufunga macho, maana nyoka ni nyoka tu. Hakuna siku nyoka atabadilika kuwa malaika. Samia anakuambia we ni nyoka tu, hakuna majira ambayo utaleta Tanzania. Zile miaka 4 uliletea majira wa vijana wa Tanzania lini? Siku gani umewahi simama ukasema nimeajiri kijana zaidi ya milioni 1 au 800? Hujawahi. Kwa hiyo leo kwa vita hii ambayo tunapigania demokrasia yetu na uhuru kwa haki, unataka kutufunga macho eti tumewachia bure.
Kwani sisi tulikuwa tumefanya nini? Makosa yetu yalikuwa nini? Tukidai haki. Mama, tusifunge macho wala usitupande kichwani. Maneno yako ni ovyo kabisa. Lazima tuandamane, lazima tuandamane. Amesha hivyo wa Tanzania, tarehe 9 lazima tuandamane.
Ya, asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni za wananchi kutoka pale nchini Tanzania. Ukisikiza kwamba baada ya ile mkutano ya Rais Suluhu na wazee ambao wa CCM ambao walikutana nao, ili baada ya hapo alitoka na kuenda zake, na kile ambacho kilifanyika umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Kama unavyojua imebaki siku kama 4 hivi ili maandamano iweze kufanyika pale nchini Tanzania, ambapo wengi wanasema kwamba maandamano hiyo ni maandamano ambayo ni ya kukata na shoka, yani hiyo ndio itakuwa mother of all demonstrations, yani kama ulivyosikiza wengine wakisema hivyo. Kutokana na ujumbe wao wameweza kughadhabishwa na yale ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania, mauaji, utekaji nyara na yale yote ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip. Sasa sijui una maoni gani kuhusiana na walichoongea Wanatanzania kuhusiana na yale uongozi ambayo inafanyika pale nchini Tanzania. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema, usiku mwema, asante sana.